Today says, kwa ufupi sana,
Very briefly kwamba Mungu anamtafuta mtu mmoja
is that God looking for someone
ili kupitia kwa huyo Mungu afanye kazi,
that through him God may work,
Mungu ahudumie watu, Mungu ahudumie taifa, Mungu asamehe mji, Mungu asamehe taifa, kwa sababu amempata mtu anayesimama pamoja naye.
that God may minister to people, God minister the nation, God forgive the city, that God may forgive the nation, because he found someone who stand together with him.
Kuna sehemu moja katika Biblia inasema, nani huyo atokaye katika Bozra?
There is one person the Bible says who's coming from Bozrah,
Nani huyo ambaye mavazi yake yanameremeta marefu meupe?
whose the garments are shining so white,
Nani yule ambaye manukato yake toka akiwa mbali amesha kufika mjini Yerusalemu?
who's that who the smell just come already from Jerusalem, says Lord.
Akasema ni Bwana. Akasema vazi langu limechafuka kwa damu, kwa sababu nimetoka kwenye bonde la vita, hakukuwepo na mtu pamoja nami aliyepigana na kunisaidia, lakini alipigana mwenyewe peke yangu kwa ajili ya taifa langu, nami nimepatia ushindi.
My garment is full of dirty, because I've come from the valley of battle. There's no one together with me who fought and helped me, but I fought alone together with the nation. And I've got conquered.
Vazi langu limechafuka kwa damu yake.
So my garment had been dirtied by the blood.
Alikuwa peke yake, lakini Mungu siku zote katika kazi zake anatafuta partner, mtu atakayesimama pamoja naye na kutenda kazi pamoja naye, na kupitia kwa huyo Mungu akapata kuleta ahueni kwa watu kwa maisha yao yaliyo magumu.
He was alone. But always God in his words, look for a partner, someone who's going to stand together with him and to work together with him. And through that, God may bring a relief to people.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Mama, can you say hello?
Mama, unaweza kusalimia. We may have big compassions and prayer
Tunaenda kwenye makongamano makubwa sokoni au kwenye viwanja vya taifa, lakini hata Israeli walikuwepo.
or in national stadiums. But even Israel, they were there.
Lakini Mungu akawa anatafuta mtu mmoja, ikabidi apande milimani mpaka kwenye milima ya Tishbi, akamkuta mtumishi wa Mungu anaitwa Elia, the mountain of a man, mtu aliyetoka milimani.
But God was just looking for one person. Till he climbed up to the Tishbe and found the servant called Elijah, the believer mountain, the person who came from the mountains.
Akajua huyu ndiye atakayeweza kusimama mbele za wafalme, bado anasimama mbele zangu siku zote.
And he is doing. And because he stands in front of me always, that's the one who will send.
Huyo ndio nitakayemtuma. Hana hila ndani ya moyo wake, hana shida ndani ya moyo wake, yeye ananicha na kunisikiliza mimi, nitamtuma kwa Ahabu.
It doesn't have the fear in him, no problem in him. He feared me and listened to me, and I'm sending to Ahab.
Akawa anatembea namna hii,
He didn't work, he was just walking like this.
kwa sababu kila siku magoti yake alikuwa anapiga na mikono ilikuwa inapiga kwenye mawe.
Because he was always kneeling down, speaking tongues.
Rema shakarika. Kwa hiyo ameshazoea. Kwa hiyo miguu haikunjuki.
So when he stands, so he's just walking like that.
Baadhi yake anatembea. Ndivyo alikuwa.
That's how he was walking.
Mwambie jirani yako, huwezi kufika hapo ndugu yangu, uko soft soft sana.
Tell your neighbor, if you don't reach there, you are too soft.
Amen.
Umekuwa mlaini sana.
Kupiga magoti tu mpaka utafuta godoro uweke chini.
When you just want to kneel down, you just find a mattress and put it down.
Utafute mito uweke juu, tundike miguuni baba.
Find the pillows.
Ukipiga magoti hivi kesho yake mgonjwa.
If you kneel down then tomorrow, the next day, just a sick person.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo akamtuma Elia.
So I'm going to send Elijah.
Akamtuma Elia.
And he sent Elijah.
Ahabu amekaa kwenye kiti chake mfalme.
And he was there just as a king.
Ajui Elia aliingilia wapi.
He didn't know where Elijah came from.
Hakupita kwa mapazia ya kawaida wala milango ya kawaida, alitumbukia tu pup, yuko mbele ya nani, maaskari huko huko nyuma.
He didn't came just the normal garments or the normal gates. Just entered there in front of the king.
Mfalme, natangaza mvua itanyesha kwa sababu ya dhambi zenu mpaka miaka 3, mpaka kwa neno langu ndio mvua itanyesha.
The soldiers was there and said, King, I declare that it won't rain just because of your sins till 3 years. By my words, that it's going to rain.
Akageuka hapa, anasema kamateni,
Just turn and have say, capture him.
hayupo.
It's not there.
Roho ameshamchukua.
The Spirit has took him away.
Mwambie jirani, alikuwepo mtu mmoja katika Israeli.
Tell your neighbor there was one person in Israel.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuwapenda kuwatuma mjini, walikuwa kwa manabii, walikuwa kwa makuhani mjini, lakini too soft.
There were prophets, but they were too soft.
Too soft the wale ambao akienda mbele ya mfalme mpaka aanze mfalme uishi milele.
He's going there before and say, oh, righteous, you may live.
Angapi ishi milele wakati matatizo yanakuja kwenye nchi.
The problems are coming to the nation.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Wewe akafika pale, Mungu anatafuta mtu huyo,
So, reach there, God is looking for one person.
one person ambaye atasimama pamoja na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi yake.
Mtu mmoja who will stand together with God for his work.
Na kwa sababu tumeamua, our church shall be a church of prayer
And because we have decided kwamba kanisa letu litakuwa ni kanisa la maombi na kumwabudu Mungu
and worship to God and doing the will of God kama vile Mungu apendavyo.
na kufanya mapenzi ya Mungu as how God desired.
Tutatafuta uso wake, tutafuata instructions zake, tutatembea katika maelekezo yake.
We're going to seek for his face. We're going to work on his instructions.
Therefore, you're going to be a church of prayer and worship.
Kwa hiyo tunakwenda kuwa kanisa la maombi na kuabudu na kutoa kwa ajili ya Mungu, kutoa dhabihu, kutoa maisha yetu kwa Yesu Kristo, kubeba misalaba yetu na kumfuata Yesu, haijalishi gharama kiasi gani.
and giving to God, sacrificing our lives to Jesus Christ, carrying our crosses and following Jesus, whatever the cost. Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo yeye alijua, Mungu alijua.
So God knew it.
Na sasa hivi anasema kabisa, sasa hivi huwezi kumcommission kila mtu,
And now you can just see you cannot commit everyone because people have been too soft.
kwa sababu watu wamekuwa ni laini sana. Haleluya, mwambie jirani, watu wamekuwa laini sana.
Tell your neighbor, people have been too, too soft.
Amen.
Amen.
Anavaa kiulaini, anakula kiulaini, hata maombi yake ni ya kiulaini.
You just dress so soft, eat soft. Even your prayer is too soft.
Utaambia bana tuombe.
When you say just let's pray,
Ni watu wachache sana ambao anapiga magoti nyumbani kwake na kuomba.
nowadays there are few people who kneel in their house and pray.
Hata hapa tukiambia fulani omba, akiona mtu namwambia kwamba naomba mama nani uombe, atasimama tu hapo.
When they found you meet and ask someone to pray,
Akiona anapiga magoti, sasa ngoja nipige magoti hapa. Huyo naye kujidai.
when you found them kneel down, you say, oh, just kneel down.
Anapiga magoti nini sasa?
What is she that she kneel down?
Haya ndio kawaida.
That's a normal thing.
Ndio kawaida. Mwambie ndio kawaida.
Tell anybody that's how things are.
Piga magoti anaomba mbele za Mungu.
You kneel down and ask God.
Wala wakasema tukapiga magoti baharini. Yeye akasema tukapiga magoti. Yesu akapiga magoti.
Others say, even Jesus kneeled down.
Kila mmoja akapiga magoti. Kila mmoja akapiga magoti.
Everybody kneel down.
Walokole tumekuwa kama mininga.
We who say we are like
Ubao usiopinda.
the wood who never bend.
Oh, ramo shiki pana pahata.
We just speak in tongues.
Ikaradandure masu kuku paparina nikapa.
We just speak in tongues like that.
Ikalanandure te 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 te. Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie jirani, walokole ukianza maombi unachoka.
Tell the neighbor, the believers, when they start to pray, you just get tired.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini Bwana anataka mtu huyo
But God just wants one person
ambaye yuko willing kwenda pamoja na Bwana Yesu.
ambaye iko tayari to go together with Jesus,
Yuko tayari kupiga magoti yake mbele za Mungu.
who's ready to kneel down before God, who's ready to bow down.
Yuko tayari kusujudu. Lakini sasa tuna sababu nyingi, hawana haja kupiga magoti.
But we have a lot of reasons.
Tuko kwenye kipindi cha grace, hatuko kuna kipindi cha sheria.
To kneel down, we period of neema.
Sheria haikusema piga magoti.
The Lord didn't say to us, it was just that honor before God.
Magoti ni heshima mbele za Mungu. Hata Yesu alipiga magoti.
Even Jesus knelt down.
Mitume walipiga magoti.
Even the apostles knelt down.
Wote walipiga magoti. Ni ishara ya unyenyekevu na kupiga magoti na kuinama mbele yake yeye aliye juu.
All of them knelt down. It's a sign of humbleness. And to bow before him who is above.
Sema amen. Kama watumishi wa Mungu tu sasa hivi watu wanapiga magoti mbele zao.
Say amen. Like just like servants of God. We just kneel before them.
Wako watumishi wa Mungu, huwezi kuwa kumsalimia mikono umeweka, Bwana sio sana tena.
There are servants of God, we cannot just go and greet them like that.
Unapiga magoti.
We just go and kneel down.
Unakwenda na magoti yako.
You go with your kneels.
Unakwenda wapi? Kwa nabii.
Where are you going? To the prophets.
Unakwenda kwa mtume.
I'm going to the apostle.
Unakwenda kwa magoti.
I'm going to with a kneel.
Sisi wachungaji ndio tuna matatizo kwa sababu sisi hakuna anayepiga magoti.
We pastors, we have problems because nobody's there to kneel down.
Ukisikia unakwenda kwa mchungaji, au unakwenda tunamna chom chom chom.
And you're just going to pastor.
Sema amen.
Say amen.
Mungu anatafuta mtu huyo mmoja.
God is looking for one person, only one person.
Katika kitabu cha Isaya 5 mstari wa kwanza na wa pili.
In the book of Isaiah 35, Isaiah chapter 5, verse 1 and 2.
Naomba mmoja tusomee kwa Isaya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Au mwingine atasomea Yeremia.
The other one will read Jeremiah
Yeremia soma, sio Isaya, Yeremia 5 mstari wa kwanza na wa pili. Yeremia 1, Yeremia 5 mstari wa kwanza na wa pili. Mmoja tusomee Ezekiel 22 mstari wa 30.
5, and the other one Ezekiel 22 verse 30.
Ukipata soma haraka, pata soma haraka.
If you find that, just read.
Inasema pigeni mbio huku na huku katika njia ya Yerusalemu,
It says, run here and there in the way of Jerusalem,
mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo,
and go and see and look to this arenas. If you find someone that there is someone who go with righteousness, who find faithfulness, and I'll forgive that city,
nami nitausamehe mji huo.
and I'll forgive that land.
Na wajaposema kwamba Bwana aishivyo katika hakika hapa kwa uongo.
Sure, not in lies.
Ametafuteni muone, pita nyumba kwa nyumba, pita kiwanja kwa kiwanja, pita katika mji mzima.
Say, find and see. Go house by house, and arena to arena. Just pass the whole city.
Kama mkipata mtu mmoja
If you find one person who do justice
atendaye haki na atafutaye uaminifu,
and seek the faithfulness, I will forgive that city.
mimi nitausamehe mji huu. Mlete mseme, huyu Mungu ni huyu hapa, huyo anatenda haki, huyo anatafuta uaminifu, nitausamehe huo mji.
Bring that person and say, God, this is the one. He do just. He seek for the faithfulness. I'll forgive that city.
Watu wakatafuta huku na huku, mji wote, hakukuwepo na mtu aliyekuwa anamtafuta Mungu aliyekuwa anatenda haki.
The people looked here and there, the whole city. No one was there Who was looking for God, who was just doing justice.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say again, amen.
Kwa Mungu Mungu alikuwa tayari kupiga mji.
So God was so ready to smite in the city of Morogoro.
Katika mji wa Morogoro aweze kusimama mtu mmoja akajitoa kwa ajili ya watu wa Morogoro, akasema Mungu usamehe mji huu.
Can stand, somebody can stand and devote himself to the people of Morogoro and say, God, forgive this city.
Sio kwamba watu wanampenda, wala sio kwamba wanamtendea mema.
Not because people love him, not because they do good to him.
Inawezekana wanamchukia na hata wanampiga mateke, lakini ameamua kuwa mwenye haki mbele za Mungu.
Maybe they even felt him kicking him. But he has turned to be the righteous one.
Ametenda haki na amtafuta Mungu.
Do just and seek for God.
Anasimama mbele za Mungu kwa ajili ya mji mzima na kwa ajili ya watu wote.
Stand before God for the city, for all the people.
Anaomba mbele za Mungu ili Mungu asamehe.
Pray before God so that God may forgive.
Anafanya kwa bidii yake yote, na Mungu anamwangalia yule, anasamehe mji wote.
Do with all the diligence. And God behold that one and forgive the whole city.
Anasema siwezi kuupiga mji kwa sababu mtu wangu ameniomba.
Saying, I cannot smite because my people have just asked me.
Mtu mmoja aweze kusimama kwenye kanisa kama hili
Someone can stand for a church like this and say the church does not seek for God.
akasema kanisa halimtafuti Mungu, kanisa limekwenda kinyume na Mungu, watu wanatenda mambo yasiyofaa, watu wanatenda dhambi, watu wanafanya kio uaminifu, lakini nitasimama kwa Mungu, nitamuita Bwana kwa ajili ya kanisa hili ili kwamba lisiangamie, lakini liokolewe.
The church is going against God. People are doing ungodly things. People are sinning. People doing things which are not faith. But I'll stand to God. I'm going to call God for this church so that may not perish, but don't be saved.
Mtu mmoja tu anasimama mbele za Mungu,
Just one person stands before the Lord.
hata kama atamdharau, hata utamwona kama ni kinyago, hata kama atafanya nini, hata ukisema kinyago wewe, hata mimi namshangaa huyo mtu.
Even if they just want to despise him, even if they'll see him like an idol, even if whatever they're going to do, even if they're going to say it's just like an idol,
Hajanikuta kwenye kipande cha Makonde, wala hakunikuta nimechoma kwa mpingo.
he hasn't just found me in my corner. You haven't found me just being made with a tree, saying this like I'm walking, but you look me as a He's see confused.
Anaona kabisa na miguu natembea, nafikiri mimi ni kinyago. Amechanganyikiwa, anahitaji tu kumwombea.
You just need to be prayed for.
Hawezi kukimbilia, ameniita ni kinyago, basi tutaona yeye anaonaje, kwanza yeye mwenyewe ana dhambi tu.
You cannot just go call me an idol. He's just a sinner.
Anasema hapana, I'm going to pray for this person.
Say no, nakwenda kumwombea huyu mtu.
Naona haoni vizuri.
Maybe he doesn't see it well.
Anaanza kuomba, anaanza kumtafuta Mungu kwa sababu ya haki ya Mungu iliyoko ndani yake.
So you start to pray. Start to look to God. Because of the justice, the righteousness of God.
Haweki kinyongo moyoni, haweki uchungu moyoni, haweki chuki moyoni.
He doesn't put the envy within him. He doesn't put this bitterness. The
Maneno yake ameyapima, anazungumza maneno yenye akili yaliyojaa hekima ya Mungu, halalamiki ovyo ovyo.
words have been measured. He speaks the things of knowledge, full of the wisdom of God. He doesn't just blame complain.
Kwa sasa anapoingia kwenye prayer, anaomba kama Mungu anavyotaka, anasimama na kwa ajili ya kanisa.
So as he's about to enter the prayers, he prays just like how God wants. Stand for the church.
Anasema ni kweli Mungu tumekutana dhambi, ni kweli kuna watu wamekosea, ni kweli Mungu tunastahili hukumu, lakini tunaomba msamaha.
Say it's true that God will go against you. It's true that people made mistakes. True that we deserve the judgment. But we ask you to forgive us.
Wewe ni Mungu mwenye huruma, kweli Mungu nimemsamehe.
You are the God who forgives. God who forgive.
Samehe mama yule, samehe kaka yule, samehe dada yule, samehe kijana yule, samehe mchungaji yule, samehe mzee yule, samehe nani yule.
Forgive that mama. Forgive that brother. Forgive that sister. Forgive that young man. Forgive that pastor. Forgive that elder man. Forgive that person.
Anaomba, mwinue Mungu, wafanikishe Bwana, wape nguvu ya ushindi katika jina la Yesu Kristo.
He's praying. It's all God. Prosper them. Give them spirits of victory in the name of Jesus Christ.
Ninaomba Mungu kwa ajili ya watu wako, ninaomba Mungu kwa ajili ya watu wako, watu nawapenda, watu ndio maisha yangu, hao watu ndio moyo wangu.
I'm asking God for your people. Praying. I'm praying for your people. The people whom I love. People have met my life. These people, my heart.
Please Father, forgive.
Tafadhali Mungu, wasamehe.
Haleluya, anaomba
I'm praying.
hata kama walikuwa wawili, hata kama walikuwa watatu, hata kama walikuwa 10, wanafanya maombi kwa ajili ya watu wa Mungu.
Even if there were 3 or there were 10, they pray for the people of God in their hearts.
Mioyoni mwao hakuna ila.
No envy.
Biblia inasema hao kusoma hapa, watu hao wanasema Bwana Bwana, lakini ni uongo, hawanitafuti mimi.
The Bible says, these people, they say, Lord, Lord, but it's a lie. They do not look at me.
Ndio maana kuta watu wanaomba, wakishamaliza tu kuomba haleluya, na basi wameshamaliza wanakaa mahali.
And that's why you find people praying. After praying, they just sit somewhere.
Mimi hapa maombi yalikuwa makali, nakwambia.
Oh, the prayers were so tight. Oh, I can tell you.
Alo, umemwona yule dada?
Oh, have you seen that sister?
Yaani she is useless kabisa.
Ah, hana matumizi, hana faida.
Yule tupu tupu, yaani pale dhambi dhambi.
She's just void, just a sinner completely.
Au umeona yule kaka yule?
Have you seen that brother?
Aya, yule hapa sijui mbingu anakwenda mbingu gani.
Oh, I don't know which heaven.
Amemaliza kuomba sasa hivi.
He has just come from the prayers.
Umemwona mama yule?
Have you seen that mama?
Mbea mbea.
He is such a gossip one.
Ndio maana mimi sipiti karibu naye.
That's why I do not even come closer to him.
Ametoka kuomba huyu.
He has just come from the prayers.
Umemwona baba yule?
Have you seen that father? Hey, do not come closer to him.
Usipite karibu naye. Hafai kwa kila jambo.
He doesn't even deserve it in one thing.
Ni muongo.
He is such a big liar.
Ametoka kuomba huyu.
He has just come from prayers.
Umemwona mzee yule?
Have you seen that elder man?
Kapoa poa kabisa.
He is too cold.
Yaani wakati hizo zingine pale tulikuwa tunaomba tumekazana.
So maybe sometimes you see, we were praying.
Haleluya. Yeye tunaomba tuingie tunaenda kwa yeye akakaa.
But he was just there sitting.
Anajidana, unaona mdomo wake unacheza cheza, haombi yule.
And he's proud of himself that he's praying.
Nafikiri alikuwa na mawazo yake nyumbani.
He doesn't even pray, he has his thoughts at home.
Wale ndio wanaturudisha nyuma wale.
So those are the ones who backslide us.
Ametoka kwenye maombi huyo.
He has just come from the prayers.
Mwambie jirani, jamani, unaomba kweli?
Tell your neighbor, do you really pray?
Unaomba? Mwambie jirani, je?
Say amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Mtu mmoja aweza kusimama, Mungu akalibariki kanisa.
One person can stand and God bless him to speak in tongues.
Anashangaa kuna nini? Kumbe kuna mtu mmoja inawezekana hajala hata wiki nzima, anaomba kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu wa Mungu.
Get surprised, what is it? One person maybe didn't even eat for the whole week, praying for the church, the people of God.
Sema amen.
Say amen.
Katika kitabu cha Ezekiel Mungu anafanya kazi naye.
In the book of Ezekiel,
Mungu ana hasira anataka kuangamiza, lakini kwa ajili ya mtu mmoja anasema sitaangamiza kwa sababu mtu wangu ameniomba.
just because of one person, God said, because my people.
Kwenye kitabu cha Ezekiel 22 mstari wa 30, ukipata hapo soma haraka kama umeshapata.
The book of Ezekiel chapter 22,
Ezekiel 22:30.
Ezekiel 22:30.
Umesoma pale? Mwambie jirani yako, we want to be a praying church.
Just read Mwambie jirani yako, nataka tuwe kanisa la maombi.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tuweke mwaka huu, tuweke mwaka huu wote uwe mwaka wa kumuomba Bwana.
Let's commit this whole the whole year to be the year to pray to God.
Alafu tuone Mungu atafanya nini katikati yetu.
And let's see what God is going to do to us.
Na sio kwa maneno tu, kwa mioyo yetu.
And not only with our words, with our hearts.
Pray from our hearts.
Maombi kutoka katika mioyo yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Juzi tulipokuwa Moshi siku moja asubuhi asubuhi tunashangaa.
Previous, when we were in Moshi, we just stopped.
Mara niambia neno langu
Mama was telling me,
lazima litoke hapa.
or the word was telling me that my words must come from here.
Sifa zangu zitatoka katika roho za watoto wangu.
My praise that will come from the hearts of my children.
Maombi yangu yajayo kwangu lazima yatoke katika roho za watoto wangu.
My prayers who comes from me, they must come from the hearts of my children.
Ina maana maombi yale yanakwela, yanachemka kutoka katika ndani ya roho yako, yanachemka na kuja.
So that means the prayers just boil from your heart.